Ya Simba labda mmejiandaa kwa sababu unakutana na timu ambayo kidogo imewazidi kwenye uzito wao kama wako juu yenu. Mmejiandaaje, lakini pia kutoka mchezo wa aina gani kwenu?
Wametuzidi uzito, wana kilo ngapi?
Au heavyweight.
Kikubwa utakuwa mchezo mgumu dhidi ya Simba ambao tunafahamu ni moja ya timu nzuri ambazo nadhani Afrika nzima inaifahamu ubora wao. Wamekuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa na Confederation, na si uongo, ukweli ni kwamba msimu huu wako kwenye group stage ya Confederation. Kwa ni timu nzuri, ni timu bora, lakini yote kwa yote hatujipi unyonge kwa sababu ya ukubwa wao, kwa sababu ya historia yao. Sisi kama club tunakwenda kuelekea kwenye huu mchezo kupambana kuhakikisha tunapata matokeo, na uzuri tuna timu ya kuweza kushindana. Hata dhidi ya Simba last season walitufunga mchezo mmoja, mchezo mwingine ukaenda draw, lakini pia ni moja ya timu ambayo mara nyingi tulikuwa tunazipa challenge. Kwa hiyo watu kesho waje kwa wingi kuhakikisha waone huo mchezo na tunakuja kucheza, lakini tunaamini kesho tutakuwa na mchezo mzuri na Watanzania wataenjoy namna ambavyo tutacheza inshallah.
Ahmed Ally anatuambia kwamba kesho matokeo ni muhimu na kwao, japokuwa uwanja ni wa kwenu, lakini matokeo yanaenda upande wao. Una nini la kumwambia
Nadhani kuna maneno kabla ya mchezo na kuna maneno baada ya mchezo. Naamini alichokiongea baada ya mchezo huweza akabadilisha kauli yake. Sisi ni timu ambayo si timu ya kuiunderrate, ni timu ambayo ni timu ya kisasa, ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo unapokuja kucheza na sisi usitua underrate 100%. Tunaweza tukakusurprise kama ilivyokuwa last season. Kwa hiyo waje kwa wingi watu waone ambavyo tumejiandaa, lakini sisi kama KMC tunaamini kesho utakuwa ni turning point ya ile head to head sisi dhidi ya Simba. Wametufunga mara 9, draw mara 2. Tunatamani kupata matokeo dhidi yao, na Mungu akipenda kesho inaweza ikawa siku ya kwanza kwenda kupambana kupata alama 3 dhidi ya Simba.
Simba nafasi ya tatu alama 22 michezo 9, lakini nyinyi nafasi ya sita
Tuna alama 14, tukishinda tutakuwa na alama 17. Tutakuwa either tumemfikia Fountain au tumemshusha. Itategemea tumefunga magoli mangapi. Kama tutawafunga Simba kesho mabao 6 na Fountain leo amepoteza dhidi ya Pamba, basi it's possible kukaa juu ya Fountain. Na malengo yetu sisi mpaka raundi ya kwanza inaisha tuwe tumefikia top 4. Baada hapo tuendelee kupush kila mchezo mpaka raundi ya kwanza inaisha tuwe tushakaa nafasi yetu ya 4 ambayo tulikaa msimu uliopita. Msimu uliopita tukiwa raundi ya kwanza tulikuwa tumekaa kwenye top 4. This season pia matamanio yetu kuhakikisha tunakaa katika ile eneo kabla raundi ya kwanza haijaisha, tuje kupiga mahesabu ya raundi ya pili. Tunaamini inawezekana. Timu ambazo zimetuacha hazijatuacha alama nyingi sana, kwa sababu tofauti ya sisi na mtu anayeongoza ligi ni alama 10 kwa maana ya Yanga. Sisi na mtu ambaye yuko nafasi ya pili Singida Black Stars ni alama 8. Wastani wa michezo miwili na sare 2. Kwa hiyo inawezekana tukapush kwenye michezo yetu na wao wakapoteza na sisi tukasogea. Kwa hiyo sisi hatuachi, tunapambana mpaka mwisho kuhakikisha tunapata matokeo na chochote kinawezekana kwa uwezo wa Mungu na uwezo ambao sisi tunajiandaa kama timu, kila kitu kinawezekana.
Simba ya msimu huu umesema
Na Mashujaa walipata tabu.
hao kwa papatu
Walifunga jioni kabisa saa 12 na dakika 9. Walifunga saa 12 na dakika 9. Muda wa adhana ndo walifunga. Sasa kama Mashujaa walipata tabu vile, kwetu tunategemea kupata tabu mara mbili ya kile ambacho tunapata. Lakini uwanja wa kwetu, mwenye nyumba na mpangaji mwenye nani mwenye nguvu zaidi nyumbani? Mnatia mashaka. Sisi kama wenye nyumba kesho tutawaonyesha wapangaji namna ambavyo tulipata tabu kutengeneza nyumba yetu. Matofali tuliyatoa wapi? Maji tulitoa wapi tunajenga nyumba yetu, ili waone ugumu na wao wakatafute nyumba yao.
Chuku, hapo hapo kwenye uwanja, kocha wa Simba amesema licha ya kwamba anatumia uwanja ule, lakini
Amesema, nimemsikia amesema dimension ni ndogo, si kubwa, kwamba inampa, kwa sababu yeye anapenda possession football, anapenda uwanja wa kumfanya ajimwae, ajimwage. Pale ajimwage, anaona kama vile anabano. Sasa mbona majibu marahisi? Sisi tumejenga uwanja kulingana na vile ambavyo tunaweza. Kama kuna mtu anaona ule uwanja ni mdogo, sasa ni njia nzuri ni kutafuta uwanja ambao anahisi yeye utakuwa ni mkubwa na atajimwaya, lakini kwa sababu wamecheza pale wanapata matokeo, nadhani ni uwanja wao favorite kabisa, kwa sababu alama nyingi ambazo wamezipata msimu huu wamezipata katika lile dimba. Kwa hiyo mimi namuelewa sana Fadlu kwenye kuongea, ameongea kitaalam kwa maana ya anatamani kukutana na timu ambayo inafunguka. Yaani kuzungumzia dimension ndogo, maanake ni mind game, kutushawishi tukienda pale tufunguke, tufunguke, tufunguke. Sasa sisi tushaijua hiyo.
Wamempiga kwenye mchezo.
Tushaijua hiyo. Tufunguki kama anavyotaka. Tutakwenda kucheza discipline game na tutahakikisha tunapata matokeo dhidi ya Simba kesho.
Labda unawaahidi nini mashabiki wa KMC ambao wanatamani kuona kwamba wanakwenda kuwafunga timu ya Simba Sports Club?
Kesho tunakuwa mashabiki wa timu hizi, timu tatu. Kesho wanakuwa mashabiki wetu. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wetu, watakuwa KMC. Mashabiki wa Singida watakuwa upande wetu, mashabiki wa Azam watakuwa upande wetu, na mashabiki wa KMC watakuwa upande wetu. Kwa kesho ni mashabiki wa timu nne dhidi ya mashabiki wa timu moja. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri kwa sababu mashabiki wengi watatokea kutusupport kwa sababu hawataki washushwe. Kwa hiyo hiyo jambo linajibu kabisa.
Umezungumzia goli 6 hapo, kumshusha mtu kwa namna ambavyo Simba SC wanacheza. Unaziona goli 6
Goli 6. Kwenye football inawezekana.
kuwafunga Simba goli 6.
Madrid wako vizuri, wamechukua chuma 4 kwa Barcelona. Kwa kwenye mpira ni kawaida tu, yani hizi timu zinapokutana, hasa hizi timu za dabi, chochote kinaweza kutokea. Dabi sio mchezo wa kuchukulia poa. Unaweza ukaenda umeapproach vizuri, lakini ukashangaa ukawa surprise, either wewe ufungwe au wewe ufunge. Kwa hiyo ni kwenye mpira hivyo vitu vinawezekana. Kwa hiyo wadau waje, lakini kitu ambacho napenda kuwasi mashabiki wa mpira especially wa Simba, wasije na matokeo yao, waje na matokeo ya kawaida, wawe neutral, wakiamini matokeo yote yanaweza kutokea. Wakija na mentality kwamba wanakuja kushinda alama tatu kwa urahisi, basi mchezo hautakuwa mrahisi. Tutahakikisha tunawapa mchezo tough, na wao wakitoka wataenda kuhadisia wengine kwamba KMC ni moja ya timu ya sio za kuzichukulia poa.
Ibrahimu amerudi mara baada ya kadi, ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Fiston Mayele mwenyewe alimtazama kwenye mchezo wenu dhidi ya Young Africans na akasema ni miongoni mwa wachezaji bora, yeye alivutiwa na kiwango chake. Ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza kitu gani kuelekea kwenye mchezo wake?
Unapozungumzia wale creative players ambao tuko nao kwenye timu yetu, mmoja wapo ni Ibrahim Mao, wa pili ni Redemptus Musa, Saliboko Chambo. Lakini Mao anakuwa yuko more creative akiwa kwenye zone namba 14, same to Redemptus Musa. Unapokuwa na wachezaji wa aina hiyo kwenye timu, wachezaji ambao wanahitaji one moment kubadilisha ubao, inaongeza kitu. Tunaamini kesho hata Simba watakuja, wakimuona watachukua tahadhari dhidi yake, kwa sababu wanafahamu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye muda wote anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo tunafurahia kurejea kwake na tunasubiria kuona kesho kama mwalimu ataona anafaa, akimpa nafasi basi Watanzania wataenjoy na wataburudika kwa namna ambavyo Ibra anacheza.
Chukuchuku tumeona pale unazungumza na Awesu Awesu ambaye katika dirisha la usajili tumeonekana mkikinzana, anataka kubaki Simba, nyinyi mnamtaka, ulikuwa unaongea naye nini au mambo yote yashaka fresh?
Awesu, mambo ya mpira, mpira huna makasiriko ya milele. Leo mnagombana, kesho kwanza hamna mgombano kwenye mpira. Mnapishana tukimikataba zile terms za contract, lakini mwisho wa siku mnakuja mnaendelea na urafiki wenu. Mimi Awesu ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana, ni mtu ambaye hata video call tunaongea sana, ananipigia simu, tunapiga story. Jana leo alikuwa amekaa kwenye kiti alinionyeshea 5. Sababu atatufunga 5. Baadaye aliponyanyuka kwenye kiti akaniambia 3 zimepungua. Kwa ni kuwekea kwenye zile tambo za mpira. Naamini yeye ni mtu ambaye anaamini sana kwenye uwezo wake, anaamini sana kwenye uwezo ambao timu ambayo yuko yeye anaamini inahitaji stahili kupata matokeo tu. Kwa hata kesho yeye anaamini anakuja kupata matokeo, kwa sababu yeye anaamini sana kwenye kupata matokeo positive. Na sisi tunamhakikisha Awesu kesho tunamkaribisha nyumbani KMC Complex, lakini asitegemee mchezo utakuwa rahisi.
Nyumbani kwake pale na uwanja ameshauzoea lakini.
Yes, tunamkaribisha sasa official pale alikuwa anakuja kuja tu kama mpangaji. Sasa hivi anatakiwa aje pale afeel kuja kutumia mali ya ulisi ya baba. Ile nyumba yetu wote, yeye alikimbia ulisi. Kama alikimbia ulisi, anarudi kuja kutumia angalau ulisi kidogo ambao tumetengenezewa na baba yetu. Na mwisho wa siku yote kwa yote, watu waje kwa wingi, watu waje. Mimi naamini watakuja kuenjoy. Mchezo utakuwa mzuri sana, utakuwa mzuri sana kwa dakika zote 90, na watu baada ya mchezo watatoa credit kwamba KMC si timu ya kuibeza, si timu ya kuichukulia poa.
Mara baada ya mchezo wa Young Africans na Azam FC, wewe na wenzako wasemaji wa timu nyingine mlionekana.
Sana kufurahishwa na matokeo yale. Of course mpaka sasa hivi kwenye ligi hakuna mtu ambaye hajafungwa.
Na kila mtu amefungwa, ameruhusu goli.
Nyinyi kwa nini
Mdomo ulikuwa mwingi sana kwenye grupu la maafisa habari.
Kwa Yanga?
Hadi anatusumbua sana tukiwa anashinda. Kwa akipoteza inakuwa furaha ya watu wengi. Kwenye grupu walipoa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea. Yote kwa yote ndio ligi inatakiwa iwe hivyo. Sio timu moja ikaonekana iko beta zaidi ya timu zingine. Kila timu inatakiwa ionje ladha ya ushindi, kila timu ionje ladha ya ile hali ya kufungwa. Kwa bahati mbaya ndugu yangu Moses William, afisa habari wa Pamba, yeye ndio afisa habari ambaye anatia huruma zaidi. Hajawahi kushinda hata mechi moja. Leo ana mechi na Fountain. Labda leo anaweza akaotea. Labda naye akishinda leo atakuwa na furaha. Yote kwa yote mpira wa miguu, neno langu ni kuwakaribisha watu waje KMC Complex, wata enjoy. Sina mengi zaidi ya hiyo. Karibuni sana KMC Complex.
Shukrani sana.
Okay.